Wengine wakatafsiri wakamwita huyu ni nani? Manyaunyau. Lakini kavaa kanzu na kilemba anapiga takbira. Na kama huyu kijana angekuwa anafanya kazi kama anazofanya Manyaunyau, ni Muislamu, hajakataa Uislamu. Lakini Manyaunyau anafanya kazi zake nje na dini, na anawaambia watu kabisa, mimi si shekhe wala si mwalimu wa madrasa, mimi ni Manyaunyau, ni mganga wa tiba za kishirikina. Yuko really kabisa. Sasa huyu kijana huyu Firdaus, kama na yeye anafanya kazi kama Manyaunyau, hakuna Muislamu ambaye angemgusa. Lakini kwa sababu anasema amebeba tiketi na mwamvuli wa dini, ndio maana unaona mashehe kama kina Sheikh Kishki na mashehe wengine wanamwambia sivyo. Mfano, unakwenda unakamata uchawi, unawamwagia maji wanawake wanaanguka, unawapaka mafuta wanaanguka. Ile si tiba. Katika Uislamu hakuna tiba ile. Tiba aliyoisema Sheikh Kishki ambayo inajulikana duniani na Waislamu wote, mgonjwa anakuja kwako, siri ya maradhi ni ya mgonjwa na wewe daktari, anakueleza, unamwambia ngoja niyasomee maji, unampa. Akukataza Sheikh. Kama una mafuta yako unampa. Ni tiba, ni faragha, hajakataa Sheikh. Kama unamwombea dua, unamwombea dua. Sheikh Kishki alisimamia mifumo hii ambayo watu wote wanafanya tiba. Kama jina la shekhe, yupo mtu mmoja anaitwa Sharifu Majini, amefanya tiba muda mrefu mpaka kesho anafanya. Sheikh Kishki hajawahi kumtaja wala kueleza kwamba anakosea, kwa sababu mambo yake anafanya yeye kivyake. Lakini huyu kijana Sheikh Sharifu yupo, yule Masharifu Matongo, mbona amejitangaza Sharifu muda mrefu wala Sheikh hajamtaja? Lakini Sheikh Kishki alichosema ni kile kufanya mambo yanayoshabishiana na mambo ya Kiyahudi na Unasara, kitu ambacho kwenye dini yetu sisi Waislamu hayamo. Kama dua, Waislamu chungu mzima wanaomba dua, wala sio mtoto wa kwanza. Sasa vipi tumshambulie? Sasa nakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili, jana nimemsikia ndugu yangu Kunkuti. Nataka nikueleze Kunkuti, kazi unaoifanya itakuja kugharimu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Na huyu mtoto Sharifu Firdausi unayejiita Sharifu, mimi sikuzuii kujiita Sharifu, inaweza kuwa ni Sharifu jina, sio dhambi kujiita Sharifu. Kwa sababu hata Zanzibar kulikuwa na mtu mmoja anagombea urais anaitwa Sheikh Sharifu Hamadi, Sharifu Hamadi. Umeona? Na wewe unaweza kuwa kama Sharifu Hamadi, wala hatuna shida na hilo. Lakini shida ni zile tabia unazozifanya ndani ya dini. Sasa labda nikueleze Sharifu Firdausi, nenda umfuate Sheikh Kishki, umuombe radhi na umuombe kupitia vyombo vya habari, na ubadilishe mifumo namna unavyofanya kazi zako, utafanikiwa. Sikulazimishi na wala sikwambii, lakini hao waliokuzunguka, narudia tena, nimeyasema kwenye YouTube yangu, hao waliokuzunguka wanakufuata wewe kwa ajili ya maokoto, hawakufuati kwa ajili ya Mungu. Wallahi na hapa wanakufuata kwa ajili ya maokoto. La tatu, angalia hili swali aliuliza Kunkuti, nataka nikujibu. Mimi sio msemaji wa Kishki. Kishki ana channel yake huko, ana msikiti. Yaani hata msikiti wa Kishki mimi sijawahi kusali. Tuko mbali mbali. Uliuliza hivi, nataka niwaambie Waislamu wasikie. Ulisema Kishki anawaambia watu kufanya biashara msikitini ni haramu. Sikilizeni mambo ya kijahili kabisa. Wakati yeye anabandika matangazo ya shule zake msikitini. Sasa huyu mtu utasema ana akili kweli? Kwa nini yeye anabandika matangazo kwenye kuta za msikiti, halafu yeye anawaambia watu wasifanye biashara msikitini? Huyu mtu ana akili kweli? Ni kiongozi wa dini mtu anaweza kauliza hilo. Kishki amekataza watu wasifanye biashara msikitini. Sheikh Kishki amesema Mtume amesema. Unasema Sheikh Kishki anaweza kuzuia jambo ambalo halipo katika dini au lipo katika dini akali. Jamani, Sheikh Kishki, kama unapingana pingana na Mtume wa Mungu. Kufanya biashara yoyote msikitini ni haramu, haifai. Msikiti ni sehemu ya ibada tu. Misikiti yote ni nyumba za Mungu, asiabudiwe yoyote ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Biashara ni haramu ndani ya msikiti, Sheikh. Hili nalo mnampinga jamani, au ni chuki binafsi? Jambo la tatu mkasema yeye mbona anatangaza shule zake? Wallahi mimi toka nimemjua Sheikh Kishki na shule zake sijawahi kumsikia hata siku moja anazitangaza msikitini. Nazungumza ukweli, mimi ni mkweli brother, mtanichukia katika haki. Mimi nitasema tu, yani hata mchukie. Na mimi kachinjeni kondoji ya panda, kachinjeni mbuzi, chinjeni bundi, mimi sifi ila biidhnillah, ila kwa mpango wa Mungu. Umeelewa maana? Mimi napiga kweli kweli. Mimi sina cha kupoteza. Nataka niwaambie ukweli kabisa, sina cha kupoteza. Katika ukoo wetu nimesilimu peke yangu, wengine wote Wagalatia. Kwa hiyo mimi sina cha kupoteza. Na Ukasema kwamba Sheikh Kishki anazuia biashara msikitini. Aliyezuia biashara msikitini ni Mtume. Na ndio maana unaona sisi tunaojitambua tuko pamoja na Sheikh Kishki kwa sababu amesimama kwenye haki. Jambo la pili, umesema mbona yeye anaitisha mashindano ya Qur'ani alafu mshindi anamjengea nyumba kijijini. Sasa ulitaka mjengee mbinguni? Ulitaka mjengee mbinguni? Inawezekana yule mshindi ameshinda anakaa kijijini. Inawezekana yule mshindi ametaka ajengewe nyumba nje ya mji. Kwanza Dar es Salaam ina kijiji. Sasa huu ni ushamba. Huu ni ushamba na ni chuki binafsi kumbe. Sasa unaongelea haya mambo ya nyumba kujenga kijijini, mara Kishki anageuza sauti. Haya ni mambo ya kumfevi mtu mambo yake binafsi na familia yake. Mimi ningetegemea kwamba nyinyi mnajiita wasomi wa dini wahadhiri, tungejadili yale anayoyakataza Kishki. Je, katika dini yamekatazwa au hayajakatazwa? Ilikuwa ni hilo tu. Sasa haya kuingilia mambo yake binafsi, mnamdhulumu Sheikh Kishki. Hamfanyi haki na mnatenda dhambi, na hiyo dhambi itakurudieni na itawatafuna tu. Hata mimi Mwaipopo ninapokuwa nazungumza dini huwa sizungumzi mambo ya mtu binafsi. Yale ni ya kwake yeye na familia yake. Mambo ya shule ni ya kwake. Na mimi nifikiri hapa Sheikh Kishki, labda nikwambie ndugu yangu, kiumri mimi ni mkubwa, ni mdogo wangu, lakini kielimu wewe ni kaka yangu, ni mkubwa, ni shekhe wangu. Nikuite kama shekhe na ni shekhe, unastahili kuitwa shekhe. Nikwambie Sheikh Kishki, nimechunguza sana hapa, sio swala hili, kuna chuki binafsi tu. Huu ndio kweli, ni chuki binafsi watu. Na hii shughuli hii, fitina hii, usifikiri kwamba hawa vijana wako peke yao. Waswahili wanasema ukiona mbwa akapanda mti, mtafuta aliyempandisha mbwa. Yuko mtu kampandisha ule mbwa. Hawa hawana ujanja wa kuita vyombo vya habari na kusema haya. Wallahi kuna baadhi ya mashehe tena rafiki zako ndio wanaokusaliti wewe, na ni husuda ya maendeleo. Wao mashehe wamekaa hapa mijini wanapiga debe, wameshindwa kujenga hata madrasa. Mtu akifikiria anaona Kishki ana shule zaidi ya 4. Mtu akimwangalia Kishki anatembea na gari ya milioni 200, yeye anatembea kwenye Noah. Mtu akiangalia Sheikh Kishki, yeye amejenga shule, yeye hata madrasa ameshindwa kuijenga. Akiangalia Sheikh Kishki anapata mialiko yake, aliko sana kwenye maulidi. Kwa hiyo inaonekana hapa ni chuki binafsi ya maendeleo unayoyafanya, watu wanaona, jamii inaona. Wallahi hii fitna, narudia tena, usifikiri ni hao tu. Hao kuna baadhi ya mashehe ambao ni rafiki zako kabisa ndio wanafadhili migogoro hii na ndio wanawapa kiburi kwamba semeni hivi, kwa sababu haiwezekani mgogoro utoke kwenye dini uje kwenye mambo ya mtu binafsi. Kwa nini wakujadili wewe na mambo yako? Na mimi nitoe wito, kama kweli nchi na mashehe wacha Mungu, kwa nini hamliseme hili ya mwakani ya watu wanamvunjia heshima Sheikh Kishki? Mnasema swala la mashindano ya Qur'ani wapi limethibiti? Hivi kwa akili ya kawaida tu, mashindano anayokuja mufti wa Tanzania ni msomi wa dini, wanakuja wanavioni kutoka Saudi Arabia, waziri wa wizara ya dini anakuja. Hivi yule naye ni kilaza? Wasomi wa dini, mamufti kutoka Burundi, kutoka duniani, nchi nyingi zinakuja, mabalozi wanakuja, matajiri wanasapoti, wale wote wajinga.